Kwa hiki alichokitoa, mpe kikubwa zaidi ya hiki, kwa sababu ni kwa ajili ya kusaidia jamii na watu wako na viumbe wako. Mwenyezi Mungu, kwa baraka zako na baraka za mitume wote tunakuomba haya, amin.
Tunashukuru kwanza kwa huu mradi wa maji uliokuja. Namshukuru Mama Samia kwa kutuangalia. Tumekaa sana, tumeteseka sana. Mpaka sasa hivi wamama wanachota maji kule barabarani, ukiona kilomita mama anaenda. Mama anaondoka asubuhi saa 12 anarudi saa 3 saa 4.
Hapa niliposimama kwenye kibao ni eneo ambao kwenye shamba langu. Niliposikia kwamba kuna mradi wa maji, jambo la kwanza nilimpongeza mama. Baada ya kumpongeza mama kwamba kumbe anajali watu tulioko huku chini. Na hapo alipo, hata kama anasikia, kazi iendelee, mama anafanya kazi.
Nimefurahi kwa sababu tu kwa nia moja mmekubali huu mradi uwepo kwenye eneo hili la kwenu. Hiyo tunaona kabisa yule adhima ya mama ya kumtua mama ndoo kichwani inakamilika wakati huu. Nimpongeze sana diwani kwa vile ameweza kulisimamia hili. Nimpongeze mheshimiwa mbunge kwa jitihada kubwa anazozifanya kwa ajili ya kutuletea miradi mingi mno ambayo ndani ya miaka yote ya uhuru Tanzania haijawahi kutokea wilaya Hai.
Katika kitongoji ambacho kilikuwa na shida ya maji sana ni kitongoji cha Matoo na Makuna katika vitongoji 16. Kwa hiyo nikaenda nikapeleka hoja kwenye baraza la madiwani, lakini pia kama ilivyo desturi ya mbunge wetu huwa akishalichukua, tukishatoa sisi kwenye baraza la madiwani, yeye anapeleka bungeni. Baadaye Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu alilisikia, kwa hiyo akawa analishughulikia, baadaye mradi ukaweza ukapatikana. Na hii miradi inafuatana, ambacho ni kitu cha ajabu sana kuwahi kutokea tangia hii halmashauri ianze kuwepo, kwamba tumepokea mradi wa bilioni 3,393,000,000 juzi tu, ambao tenki zake unaziona pale barabarani kwa ajili ya kupeleka maji Bomang'ombe na mji wa Bomang'ombe, na sasa hivi hakuna shida. Lakini kwa maana moja au nyingine na kwa uhalisia wa uwezo ukasema wilaya Hai bila kusema Kwasadala. Kwa hiyo imebidi na tupanue miundombinu ya maji kwa upande huu wa kwetu. Kwa hiyo hiki kitongoji cha Matoo kipo kwenye kijiji cha Kwasadala, lakini upande wa chini. Kwa hiyo tumepokea milioni 907,100,000. Kwa hiyo tunamshukuru Rais sana kipekee, namshukuru sana ndugu yangu Saashisha kwa kufanikisha hili jambo. Ni muda mfupi sana, miaka 5, lakini tumefanya vitu ambavyo vinatija kwa mwananchi. Umeona wananchi wametoa eneo kwa mmeona kabisa kwa furaha kusema kwamba tumepokea mradi kwa sababu tumeteseka. Kwa kuwa hapa tuliposimama walikuwa wanaenda kilomita 10 kwenda kuchukua maji na punda. Kwa hiyo kwa kuletwa haya maji hapa, ina maana amemtua mama ndoo kichwani kwa kutokwenda kilomita 10. Kama umeona mkutano wa mama walijaa sana pale, wanashukuru diwani, lakini pia wanamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia wanamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo kama unavyoona na mimi nimefurahi. Kwa hiyo tunamkaribisha mkandarasi aendelee na kazi. Watu wanachotaka, watu wanataka maji, watu wanachotaka, watu wanataka maendeleo.
Gharama ya mradi huu kwa mujibu wa mkataba ambao umesainiwa tarehe 2 mwezi wa pili 2024 ni shilingi za Kitanzania milioni 997,100,000. Na mradi huu unategemewa kufanyika kwa muda wa mwaka mmoja, kwa maana sasa hivi mkandarasi yupo kwenye mobilization stage ambayo anatarajiwa kuanza kuanzia tarehe 15 mwezi wa pili 2024, na kwa sababu mkataba ni mwaka mmoja, kwa hiyo utategemewa kukamilika tarehe 15 mwezi wa pili 2025. Na mradi huu ukikamilika utakuwa na uwezo wa kuhudumia wakazi wapatao zaidi ya 10,000 ambao wanaishi kijiji cha Kwasadala.